Naitwa Apostle Johannes John. Niwakaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe siri za kufanikiwa hata kama watu hawataki ufanikiwe. Anza kunena mambo, anza kutamka mambo, anza kudeclare. Nataka nikwambie, watu wabaya, vitu vibaya, maisha yasiyofaa, watu wasiofaa, vitu visivyofaa, ili viondoke, vinaondoka kwa maneno, ili vije, vinakuja kwa maneno. Kumbuka maisha yako unahitaji watu sahihi, watu muhimu, watu watakaoweza kukuvusha na kukusaidia. Hebu angalia, maisha ya Yesu yalikuwa ni ya ajabu na ya kupendeza. Yeye hakuweza kumchukua kila mtu, na kwenye kuchagua wanafunzi wake alichagua wale ambao walifaa kwa kazi yake maalum, ambao wangeweza kutumika baadaye kujenga ufalme wa Mungu. Hebu angalia, Yuda Iskarioti, yeye pia alichaguliwa kama shetani atakayeweza kutimiza lile kusudi la Mungu pia, ili shetani ajiangamize mwenyewe. Maisha ya duniani lazima ujue kwamba unapoanza kutamka ndipo mambo yanaanza kutokea. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 21, tunaona wazi wazi kabisa, kwa wazi wazi maandiko yanasema hivi kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Watu wengi wanashindwa kusema mimi nimebarikiwa, mimi nimefanikiwa, mimi nimestawi, mimi ni nyota, nitafanikiwa usiku na mchana, watoto wangu wamebarikiwa, maisha yangu yamebarikiwa, njia za maisha yangu zimefunguka, nitastawi kila mahali. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, watu wa giza, washirikina, watu wabaya, kuna maneno wanatamka, kuna vitu wanafanya, kuna mambo hayachoki kusemwa. Sasa nataka nikuulize, wewe ni lini umebariki watoto wako? Ni lini umebariki ndoa yako? Ni lini umebariki maisha yako? Ni lini umetamka na ikawa? Unapoanza kutamka mambo, maisha yako yanaanza kubadilika. Watu wabaya hawawezi wakawa karibu yako ukiwa unatamka mambo mazuri. Nikiwa na maana gani? Kwa mfano, una bosi mchawi, labda ni ndugu zako wachawi, au watu wabaya wanaokuja kwenye maisha yako. Wanapofanya kitu kwako, waambie Mungu akubariki, waambie Mungu akubariki. Kama si mtu wa Mungu ataondoka, kama ni wa Mungu atafurahia. Kwa sababu unapotamka neno la Yesu, neno la Mungu kwenye maisha ya watu wasio sahihi, ina maana wataanza kutetemeka, wataanza kuogopa, wataanza kujiepusha na wewe, na mwisho wa mwisho utakuwa salama. Maisha ya watu wengi hayako salama kwa sababu wana kampani ya watu wasio salama. Maisha ya watu wengi hayako salama kwa sababu wanawaamini watu kwa kuwaona tu, hawachunguzi rohoni ni nini kinaendelea. Ni lini utaanza kuchunguza kabla ya kumwamini mtu yeyote duniani? Watu wanaoongoza kuuawa, kuteseka, kulogwa, kuumizwa, kuhangaishwa ni wale watu ambao wanaamini akili zao zinaweza kuwaokoa, fikra zao zinaweza kuwaokoa, njia za maisha yao zinaweza kuwaepusha na watu wabaya. Hapana. Hebu angalia watu wangapi wameharibika kwenye maandiko, na mpaka leo watu wengi wamepotea kwa sababu ya watu. Ahabu aliharibiwa na Jezebel. Hem, tuangalie Samson akaharibiwa kabisa na Delila. Kaini akamharibu Abel. Yusufu ndugu zake wakataka kummaliza. Daudi, tunaangalia Sauli ambaye alikuwa ni bosi wake. Maisha ya wanadamu wengi leo yako njia panda kwa sababu hatuneni. Tunaponena ina maana Mungu anaonekana, kwa sababu imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Unapotamka neno au ukatamka maneno yanayoelekeza kwenye maandiko, utaanza kuona mambo makubwa. Hebu angalia, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza mpaka 14, anakuambia utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utabarikiwa na Utaongezeka na kuzidishwa, utakuwa juu, hutokuwa chini, utabarikiwa uingiapo na utokapo. Leo badilika rafiki yangu, anza kunena na itakuwa. Tamka, mimi nimebarikiwa, mimi ni mshindi, nyota yangu inang'ara, watoto wangu wanang'ara, maisha yangu yamebarikiwa, sitorudi chini, nitastawi kila mahali, nitazidi kwenda juu, sitorudi chini tena, maisha yangu yameng'ara. Nataka nikwambie leo maisha yako yamebarikiwa. Leo maisha yako yamefunguliwa. Leo maisha yako yanastawi. Leo maisha yako utafika mbali kirahisi katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, ukianza kutamka mambo, maisha yako yanabadilika. Usisubiri watu wakunenee mabaya. Tamka mema juu ya maisha yako. Tamka baraka juu ya maisha yako. Mtangaze Yesu Kristo aliye hai kwenye maisha yako. Nakupa uhakika maisha yako hayatorudi nyuma wala kuharibiwa na mtu yeyote hapa duniani. Nataka nikukumbushe, tuna vitabu lakini pia tuna ushauri. Watu ambao wanachukua vitabu vyetu na wanachukua ushauri wetu, maisha yao yamebarikiwa sana. Leo ni watu wakuu. Leo na wewe ukichukua hatua, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.